Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, finally ALIKIBA aweka wazi namna ambavyo watu ambao wanaonekana kutembea zaidi kwa kuwa na views wengi mitandaoni, namna ambavyo amekuwa wakinunua hao views na at the end kuwa wanajiona wao ndio washindi, jambo ambalo huwa halina maana zaidi kwake. Na ameweka wazi, ameweka bayana, ameweka kila jambo ambalo limekuwa likifanywa na watu wengine kuweza kuonekana namna ambavyo walikuwa wanafanya, na mara baada ya kufanya hivyo, hatimaye ALIKIBA ameshika nafasi ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa kutumia moja kati ya kundi jipya ambalo amelitengeneza, nazungumzia Kings Music, wametawala na kushika nafasi ya kwanza. By the way, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hii story unaipata barabara namna ambavyo imejitokeza na kupitia hapa ndani ya HBTV. Kama ndo kwanza umepata airtime ya kututembelea, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili habari hii na nyingine nyingi ambazo zitajitokeza upate kuzifahamu haraka iwezekanavyo. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Huu ni mwaka wangu.
Ni mwaka wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
E bwana, msanii wa kizazi kipya mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, legendary na king wa masauti, tunamwitaga the king of Bongo Flava, ALIKIBA ameweka wazi namna ambavyo watu wamekuwa wakinunua views na kujikuta wao wanazidi kushika nafasi ya kwanza zaidi, jambo ambalo sio zuri, jambo ambalo sio zuri hata kidogo, kwa mjibu wa kila ambacho yeye binafsi ameamua kukiongea wakati anafanya exclusive interview na vyombo vingi vya habari nchini Tanzania, especially kipindi pekee ambacho alikuwa anafanya moja kati ya show ambalo lilifanyika kama sehemu ya maadhimisho ya sikukuu fulani hivi ya Grand ambayo ilikuwa inafanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
With me has billion. Has billion.
Yofef TV walipata airtime ya kuweza kufanya exclusive interview na ALIKIBA, ndipo ALIKIBA akawa anafunguka kuhusiana na namna ambavyo yeye binafsi anaona suala la ununuaji wa views linavyotesa wasanii. Hakuna kipindi ambacho aliulizwa swali ni namna gani ambavyo yeye anaongelea swala la watu kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kwa muda mfupi unajikuta wamepata views walio wengi zaidi. Unaambiwa ALIKIBA alifunguka na kuweka wazi ya kwamba yeye binafsi hapendezewi na kila ambacho kimekuwa kikifanywa na baadhi ya watu akujikuta wananunua views na wanajikuta wanakuja kupata views walio wengi zaidi wakati ni ndani ya muda mfupi. Eti unakuta mtu ame-upload kazi, yani mtu ameachia video yake ama wimbo wake ambao anakuwa ameutengeneza, halafu eti ndani ya dakika zipatazo 4 tu unakuta ana views zaidi ya 30,000. ALIKIBA anakuambia hiyo sio nzuri na haitakiwi kufanyika hivyo kwa sababu ni jambo la kujidanganya tuna huwa halina maana yeyote ile kwa upande wake yeye, kwa namna ambavyo ameongea. Sasa unaambiwa mara baada ya ALIKIBA kuweza kuongea hayo yote, imetokea ni kama bahati, kila alichokiongea kimekuja kuzaa matunda kwenye nyimbo ya Kings Music mara baada ya kushika nafasi ya kwanza kabisa, na kitu ambacho kimejitokeza ndo balaa ambalo unaweza usiamini ya kwamba ameshika nafasi ya kwanza akiwa na views wachache kuliko kawaida. Kama umepata airtime ya kuweza kufuatilia nyimbo hii mpya kabisa ya Kings Music, Ni nyimbo ambayo ina views wachache ambao ni chini ya views wapatao 600,000, ikiwa na views wapatao 562,753. Imeshika nafasi ya kwanza, wakati nyimbo ya Chibu Dangote, nyimbo yenye views zaidi ya 4,600,823. Ukiangalia ndo nyimbo pekee ambayo imemzidi Alikiba zaidi ya mara 10 na kitu, kwa sababu kwa kawaida nyimbo ya Alikiba ina views wapatao milioni 5 tu, wakati nyimbo ya Chibu ina views wapatao milioni 4,600,000. Ukiangalia haya yote yamejitokeza kutokana na namna ambavyo alipokelewa, by the way, namna ambavyo watu walimchukulia, ndipo ikawa imejitokeza yeye kuweza kujishikia nafasi ya kwanza. Yani haina kupinga, Chibu Dangote he is still the number one kwenye upande wa kuwa na views wengi, na sio tu upande wa kuwa na views wengi, kwenye upande wa kuwa na views wengi ndani ya muda mfupi. Unaambiwa ndani ya masaa yapatayo 17 alikuwa ameshafikisha views zaidi ya milioni 1. Alikiba ndani ya siku zipatazo 3 bado uwezo wa kufikisha views milioni 1 hajafanikiwa kuwa nao. Na hilo ndo jambo pekee ambalo limemfanya Alikiba aweze kuongea kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakinunua views, ndio maana unakuta ndani ya muda mfupi wa kazi wanafikia hatua ya kuwa na views walio wengi zaidi, wakati wengine ndo kama hivyo wanajikongoja kwa muda mrefu zaidi, still bado hawana uwezo wa kupata views walio wengi zaidi. Na video nilivyoipata hii, nikasema wacha niiweke zaidi karibu na masikio yako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya industry ya views kwa upande wa wasanii, na hivyo ndivyo ambavyo hali halisi imekuwa ikiendelea. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi ni kweli kabisa kuna watu ambao huwa wananunua views ili kuweza kujipatia mashabiki wengi na wafuatiliaji wa kazi zao, ama mara nyingi ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakipambana na kufikia hatua ya kuonekana kuwa na watu wengi zaidi? Unaweza kuniambia kupitia hapa hapa ndani ya HB TV kwa kutumia social media platform hii, tuweze kujua ni nini ambacho wewe ni maoni yako juu ya hiki ambacho Alikiba amesema watu wameanza kuwa wananunua views, ndio maana inafikia hatua ndani ya muda mfupi tu unakuta mtu ana views walio wengi kupita maelezo. Lakini pia kama ndo kwanza kabisa ndo umepata airtime ya kutembelea ndani ya HB TV, unaweza ukapata airtime ya kufuatilia pia nyimbo ambayo imetengenezwa na Kings Music kama hujaiangalia, kwa kutumia description ambayo nitaiweka hapo chini ili uangalie namna gani ambavyo imeshika nafasi ya kwanza. Lakini pia unaweza kuangalia hapo hapo ili uweze kuangalia ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz amejinyakulia nafasi ya pili, lakini akiwa ametoka nafasi ya kwanza mara baada ya kung'ang'ania nafasi ya kwanza kwa muda takribani wa siku zisizopungua 5, almost wiki nzima akiwa amejishikia nafasi hiyo ya kwanza. Juzi tu Alikiba akawa ameshika na yeye nafasi ya kwanza mara baada ya Chibu Dangote kurudi nafasi ya pili. Unaweza kuangalia hilo na ukatupa pia maoni yako, lakini kama ndo kwanza umetutembelea na bado hujajiunga na HB Media Team, make sure umesubscribe kwenye channel yetu pendwa HB TV kwa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na make sure pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HB HAS BILLION, mimi kazi yangu huwaga ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita town, yani 24/7 nitahakikisha unajipatia kila story ambayo imejitokeza na inakuja haraka iwezekanavyo. That is how we do. Bali nikutakie time njema, nikutakie wakati mwema, na kama umeipata hii audio ikiwa ni night sana, naomba pia nikutakie majira ya usiku mwema. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia habari nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuwa zimejitokeza, na HAS BILLION nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita town. Mouth.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.